Yes, huhali gani mtazamaji wa Uhondo TV, karibu na hii ni Uhondo Michezoni. Majina yangu naitwa Aidan Jeremiah. Moja kati ya vitu ambavyo vimeonekana kumake headlines kwa kiasi kikubwa ni kuhusiana na goal contributions au msimamo wa ufungaji wa magoli msimu wa 2024-25 mpaka sasa hivi. List ipoje kwa wale wafungaji wa vilabu mbalimbali ambao vinashiriki kwenye ligi ya NBC Premier League, I mean ligi ya Tanzania Bara, Young Africans, Simba Sports Club, Tanzania Prisons, Kagera Sugar Namungo FC ni washambuliaji ambao leo tunaenda kuangazia mpaka sasa hivi yupi ambaye anaongoza kwenye assist, lakini yupi ambaye anaongoza kwenye ufungaji wa magoli. Moja kati ya stori ambayo imekuwa inazungumzwa na watu wengi ni kuhusiana na Prince Mpumelelo Dube, mtoto wa mfalme ambaye mchezaji wa zamani wa klabu ya Azam FC kutokea pale Dar es Salaam Tanzania, lakini sasa hivi ni mchezaji wa timu ya Wananchi, timu yenye historia kubwa, mabingwa wa kihistoria na sio wengine ni Dar es Salaam Young Africans. Sasa leo ngoja nikupitishe kwenye hii list ya wachezaji ambao mpaka sasa hivi wanaongoza kwenye msimamo wa ligi kwenye issue nzima ya upashikaji wa magoli, lakini pia assist. Na namba moja anayeongoza mpaka sasa hivi ni Prince Mpumelelo Dube ambaye amecheza michezo 18, goli na assist kwa ujumla ni 15. Lakini nafasi ya pili ni Feisal Salum Abdallah Feitoto ambaye amecheza michezo 18 ukijumlisha magoli ambayo amefunga na magoli ambayo ameassist jumla ni 14. Lakini nafasi ya tatu inashikwa na kiungo mshambuliaji au attacking midfielder wa Simba Sports Club na sio mwingine ni Jean Charles Ahoua. Lakini moja kati ya mchezaji ambaye amekuwa kwenye mwendelezo kwa kiasi kikubwa, unaweza ukasema kwamba ni MVP au Most Valuable Player msimu wa 2022-23 katika ligi ya Ivory Coast akiwa na timu ya Sel Abidjan, akiwa mpaka sasa hivi amecheza mechi 16, lakini kwenye ile goal contributions, assist pamoja na magoli ana 13. Nafasi ya nne ni kama kawaida ni Wagadubu Stefan Aziz Ki, unaweza ukamuita bwana harusi, ambao amecheza michezo 19, lakini kwenye goal contributions, I mean yale magoli ambayo amefunga, lakini magoli ambayo ameassist kwa ujumla ni 12. Nafasi ambayo inafuata ni Clement Mzize, mshambuliaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Michezo ambayo amecheza ndani ya msimu 2024-25 amecheza michezo 18, kwenye goal contributions, yale magoli ambayo ameisaidia klabu kuweza kufunga, lakini kuassist jumla ni 12. Nafasi ambayo inafuata ni Christian Leon Ateba, moja kati ya mshambuliaji bora kabisa ambayo ameonekana kupendwa na wanasoka lakini wana Msimbazi kwa ujumla. Mechi ambazo amecheza ni mechi 14, kwenye goal assist, I mean kwamba kwenye yale magoli ambayo amefunga lakini magoli ambayo amesaidia ni 11 kwa ujumla. Lakini nafasi ya mwisho niweze kumaliza na Pacome Zouzoua, mchezaji bora kabisa huyu, mchezaji wa zamani wa ASEC Mimosas kutoka pale Ivory Coast. Jumla ya michezo ambayo amecheza ni michezo 18, lakini magoli ambayo amehusika kwenye kuassist pamoja na kufunga jumla ni 11, akiwa analingana na Christian Leon Ateba, japokuwa utofauti upo kwenye michezo ambao wamecheza. Ateba amecheza michezo 14, lakini Pacome Zouzoua amecheza michezo 18 mpaka sasa hivi. Mtazamaji wa Uhondo TV, hiyo ndio listi ambayo mpaka sasa hivi iliyopo. Yupi ambaye ni mshambuliaji bora, lakini yupi ambayo ameongoza kwenye assist kwenye ile list ya wafungaji bora msimu 2024-25. Lakini story kubwa ni kuhusiana na Prince Mpumelelo Dube kwa sababu ni moja kati ya mchezaji ambaye ameonekana kuassist lakini pia kufunga, na ndio maana mpaka sasa hivi ni mchezaji ambaye anaongoza kwenye ile form ya ufungaji bora. Je, kile kitu ambacho tulikiona msimu uliopita wa 2023-24 kati ya Stephane Aziz Ki pamoja na Feisal Abdallah Feitoto, yupi ambaye alikuwa mchezaji bora lakini yupi ambaye alikuwa mfungaji bora, na tukaona kwamba Stephane Aziz Ki anawini au anashinda ile battle ambayo ilikuwepo. Lakini msimu huu wa 2024-25 kipi ambacho kitatokea kwa Feisal Salum Abdallah Feitoto, mchezaji wa Azam, mchezaji wa zamani wa Dar es Salaam Young Africans, na Prince Mpumelelo Dube, kwa sababu Dube alikuwa Azam akaenda Young Africans na Feisal alikuwa Young Africans akaenda Azam. Battle ya msimu huu ni battle ya namna gani? Kikubwa ambacho nakushauri mtazamaji wa Uhondo TV, endelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kuweza kupata taarifa zaidi za kimichezo, lakini endelea kupata taarifa kuhusiana na yupi ambaye Atakuwa mchezaji bora ndani ya msimu 2024-2025, lakini yupi atakuwa mfungaji bora, lakini battle itaendeleaje na consistency itaendeleaje? Kikubwa ni kubaki na Uhondo TV. Mimi naitwa Aidan Jeremiah, the best presenter.